Heri, hongera bwana, uko live hapa EastAfricaRadio Planet Bongo. Ehe. Ba, tulikuwa tunalizungumza jambo la Vice President wa USA kutoa listi ya nyimbo ambazo anazisikiliza na ngoma ya Mahaba ipo hapa katika zile ngoma ambazo anazisikiliza. Sisi kwetu imekuwa ni jambo zuri, ni taarifa nzuri kama wadau wa Bongo Flava, na wewe mwenyewe ndo muhusika uko hapa. Hii kwako inasema nini wewe, ama hii taarifa kwako unayo kwanza, unafahamu?
Yeah, taarifa niliona picha jana, ndugu zangu walinionyesha.
Okay.
Hili ni imekuwa ni vigumu kuelewa, lakini nimejisikia furaha pia. Nimejisikia vizuri. Unajua inavyoonekana ni kwamba ni mpenzi wa muziki mzuri.
Of course, yes. Hata ukiangalia list ya ngoma ambazo zimewekwa hapo, kwa sababu kuna wasanii wa Zambia huko, hapa nyumbani Tanzania, Ghana.
Ghana.
Kwa nini unasema imekuwa ngumu wewe kuelewa?
Nimeona nyimbo nyingi za Kiswahili na nyimbo za watu wa Afrika. Afrika it means kwamba anapenda Afro pop, yani.
Of course, na yuko na ziara Afrika.
Anapenda Afrobeats. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinatia moyo kwa kweli kwamba tunachokifanya pia kinaonekana huko kwao. Mimi nimejisikia vizuri.
Wow.
Yeah.
Kwa kumaliza, wanauliza video ya Mahaba lini?
Nataka ni explain kitu kimoja. Video ni kweli tunafanya video, lakini honestly video inachukua hela sana kwa wasanii. Video inachukua hela nyingi sana kwa wasanii na wakiwa wanasubiri pesa zirudi. Najua muziki ni biashara.
Of course.
Kwa maono yangu ya haraka haraka nimejaribu kufanya this year. This year nimejaribu kufanya lyrics video ili watu waone reaction yangu jinsi nilivyoimba na kudeliver muziki wa kupitia lyrics video au dancing video. Umeelewa?
Nakuelewa.
Proper video ina depend na budget ambao nitakavyoona, budget ambayo nitakaona ukubwa wa nyimbo na upepo wa nyimbo jinsi gani unaingiza hela. Kama Mahaba so far ina haki ya kufanyiwa video. Yaani hata kama nikisema nifanyie video hela yake tu itarudi fast, lakini kiukweli wasanii wamekuwa wakipoteza pesa bila kujijua. Unajua hiyo research nimeifanya baada ya kutoa Only One King. Kuna videos nyimbo ambazo nilitoa videos ambazo hazikuingiza pesa, zingine zimeingiza pesa. Umeelewa?
Nakuelewa.
Lakini audio ina penetrate na inaingiza pesa bila shida yoyote.